We ngonenge wetu ngokwache wetu kuyimwe uzemba wa mukia. Walisema kwa Kikamba, nikikupatia siku moja tu utakimbia umwache. So wale akina mama wanasikiza, nawaambia pia watulize wanaume. Lakini do you know that man is still living with that wife and they are happy and the children are made them happy. Na wameachana na vita, wametulia, wanaendelea vizuri. Ninyi mnapitianga magumu? Hello? Wanaume mnapitianga magumu? Na mnafanya nini mkipitia magumu? Eh? Mnavumilia? Na si kutumia mangumi. Si kutumia mangumi. Kama kuna kitu kimoja ningependa leo niombe tutimize kama wanaume wa Kenya ni kuombeana. Na unaanza na wewe mwenyewe kujiombea. Na muniombee mimi pia kama askofu. Muniombee ili pale ninaongoza watu wawe na amani na furaha. Sijui inafurahisha mtu aje unaongoza watu na wakutaki na wakupendi na wakufurahii. Wewe ni baba, uko na watoto, uko na bibi, lakini hawakuheshimu. Yako ni kelele tu. Unaniona kama si mtu. Sijui hata chakula kwa kidogo, sijui nini. Utaenjoy lini kama kiongozi? Ni makasisi hapo. Kama hiyo wanaume ukuja nao, umekuja mkiteta. Baada mkuje mnaongea yetu ya kindani tufurahiane. Na unajua wanaume ni wazuri, na umekuja nao. Umetoka nao all the way from Garissa, all the way from Lodwar, all the way from Kitale, all the way from Wote. Brother Mike na timu yako. Alafu nakuja ukinungunika safari yote. Utaenjoy ukirudi? Tunaanza saa hii. So unaomba ili wewe ufurahie ile kazi unafanya. Hata kuketi hapo furahi. Hello? Hebu angalia mwenzako na umfurahishe kwa kumwangalia tu. Angalau apate furaha. Na bila kumwambia, kama unadhania wewe uko na bibi mkali, ukiazima mwingine hapa. Mwingine hapa akikuazima wake kutaenda aje? Kazi. Lakini ule wako ni wako. Kanisa ni letu na tulibadilishe tulipeleke mbele. Tuchange gia kidogo, tuchange gia kidogo. Kama mwenzako analala, unajifanya kama ndege tu hivi, unamfanyia hivi na muamsha bila vita. Sasa hii ni point ya maana. Hello. Jumamosi kama leo, wiki iliyopita, nilikuwa nimesimama pale Yesu alipokuwa amesimama akihubiri katika sinagogi. Sasa wakati ule Yesu alienda nyumbani kwake, huko akafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa na kusema, amepataje hekima hii na uwezo wa miujiza? Je, huyu si mwana wa seremala? Na mama yake aitwi Maria? Na wale wengine tunawajua. Wakachukizwa naye. Ilikuwa hapo Kapernaumu. Pale Yesu alikuwa anahubiria. Na kule alikuwa anatangatanga. Tukatoka hapo tukaenda pale wanaitwa Korazini. Alikuwa tu hapo pia akihubiri hapo mlimani. Akiambia watu, heri yenu mnao tulivu, mnaosaidia, mnaofanya hii, mnaofanya hii, kila anawaambia yote. Lakini anaangalia places tatu anaanza kuzitusi kama kuzilaani. Ewe Kapernaumu, ole wako. Ole wako wewe Bethsaida. Mbadhi Filipo alizaliwa hapo Bethsaida, na si mbali na hapo. Na hiyo Korazini. Anawaambia ninyi ile miujiza inatendwa hapa, ingetendwa kwingine, watu wangekuwa wamebadilika, wamekuwa wazuri wakaendelea. Lakini ninyi vichwa ngumu na mnajilaani na kulaani sehemu yenu. Sisi wale tulioko hapa, mimi nataka kuongea baraka. Baraka kwa kila mmoja wenu. Tuanzie na sisi, wengine watafikiwa baadaye. I want to pronounce blessings upon you, that any curse upon you may be cast out. Yesu alitoa madimoni wote. Hello? Yesu alikuja anakuta watu wamekuwa possessed by demons, anaondosha wote wanatoroka. Kwenye hii kanisa ya Subukia, nataka tulaani Hizo mademons zilizo katika familia zetu, zilizo ndani yetu na katika nchi yetu zitoke na ziende kabisa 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 kabisa. Na wewe usibebe mizigo hapa, umekuja nayo na unabeba tena, unarudisha nyumbani. Ukienda wapi? Fungua roho, wacha roho wa Mungu ingie ndani yako. The Spirit of the Lord is upon me. He has sent me to proclaim good news to the poor, liberty to captives. Kata minyororo, kata minyororo yako mwenyewe na wengine. 2019 makasisi walikuwa hapa na wakatoa viatu maaskofu, na wakasema we condemn corruption, we stand against corruption, let's break the chains of corruption. Lakini bado Kenya iko na corruption inaendelezwa na wanaume kama wewe na mimi. Ndugu zangu, lazima tuombe kwa mabadiliko ya nchi. Tumeteta mara ya kutosha. Mimi kama nimesema nataka kuchukua break from kuteta, niombee wale ambao wanapaswa kutetesha. Because what I cannot do, God can do. My motto kama askofu inasemanga, your will be done, your will be done. Hebu ambia Mungu hivyo, si mimi. Sema hivyo ukiambia Mungu. Your will be done. You know, nimelala jana nikasema hii your will be done naweza ifanya aje ingie kweli? Nikasema nitaomba leo ninyi mfanye mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ili Mungu afanye mapenzi yenu. So kiitikio leo yetu, nitafanya mapenzi yako e Bwana. Twende kazi.
Nitafanya mapenzi yako ee Bwana.
Nawe Bwana tenda mapenzi yangu.
Tenda mapenzi yako.
Kwa sababu kile unataka kufanya, ukifanya kile Mungu anataka umfanyie, atakufanyia hiyo yako na iendelee vizuri. Mimi nikisikiliza Mungu tu na nimwambie hata kama sina point, we hata afadhali wapatie usingizi wasipige kelele. Nakuja nahubiri, mmelala, mnaamka, tunaenda. Ah, kumbe amemaliza, tunaenda. Kuna majamaa wengine akianza kuhubiri, unaambiwa no, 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 stop, go away. We Mkamba, we bure, askofu nini, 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 nini. Mawe, viti inaruka huko. Na anaongea. Naambia watu nyamazeni, hawanyamazi. Sishukuru Mungu ukiongea dakika moja na watu wanasikiliza. Hello? Yes. God will do your will if you start by doing his will. Na utalala ukiwa umefurahia na umepumzika, kwa sababu unafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mwachao mengine. Mwaka huu acha tuongee hiyo ndio sasa, hata kama lazima niongee wakati mwingine. Nimebahatika kusafiri katika nchi za maana mbili. Moja ilikuwa kule Accra, ni Ghana. Wale watu wa historia mko hapa mnajua Ghana ndio walikuwa kwanza kupata independence 1957 with Kwame Nkrumah kama their president. Na akaamua vile mimi ndiye mtoto wa kwanza, nataka niunganishe Afrika ndio tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Pan-Africanism. Na tusaidiane sisi wote. Hata mali ya Ghana itumike kusaidia watu wengine. Sababu hapo ni Cape Coast, Gold Coast, kulikuwa na mambo watu wanachukua hapo kama slaves wanaenda. Akasema tumalize mambo ya slavery tuanze kuunda nchi yetu. Aling'ang'ana akaita wengine waungane pamoja, African Union ndio mkue mnaungana pamoja, lakini baadaye walimuoverthrow akiwa kwa trip. I hope I will still find my diocese nikirudi na nje nyakuliwa na wengine. Hello, takuta uchama wako bado. Sababu alikuwa ametoka akirudi akienda huko amekuta serikali ilikuwa imepinduliwa. They only came to realize how important he was much later. Wakaanza kumuita the Redeemer. I was in Accra, Ghana, bado hawajaendelea. Hawajaendelea. Although they also gave us Kofi Annan. Tukafika hapo. Sasa Monday, Easter Monday, ya watu Easter nikatoka. Easter Tuesday nilikuwa in Addis Ababa.
I was going out to the Holy Land. Kwa na masaa mingi hapo. Wacha tutoke hapa nje tutembee. Kaita marafiki watutembeza African Union offices. Eh? Pale Raila alikuwa anang'ang'ania ende. Nasema hivi tuko hapa na tuko na wakubwa huko. Kila mmoja aliketi kwa hiyo kiti ya chairman. Na keti hapo tu. Alafu tunaambiwa dream yako kama chairman wa AU ni kama itakuwa ni kama gani?